Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametuwezesha, ametupa neema, ametupa nguvu na kutupa uhai pia. Ninamshukuru sana Mungu kwa kukutana nawe tena kwa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni mwaminifu atuwezeshaye, anatuwezesha kila itwapo siku. Hakika ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa, isipokuwa yeye ni mwaminifu tu na ni Mungu mwenye uweza. Nimekutana nawe tena ndugu mpendwa, ninahitaji tuweze kushare jambo moja ama mambo mawili na kuendelea, ili kila jambo liweze kukaa katika nafasi yake. Ninaamini kabisa mpendwa, kwa baadhi ya mafundisho na maombi ambayo umeyafuatilia ndani ya chaneli hii, umejifunza na kuona vingi na mafanikio mengi zaidi ambayo umekwisha kuyaona kwa wewe ambaye umefanikiwa kuweza kufuatilia. Ubarikiwe sana na Mungu azidi kukuinua na karibu tena katika kipindi hiki. Ninatamani kuweza kushare nawe jambo fupi tu, na naamini baada ya hapo utakuwa umejifunza na kitu kikubwa sana utakuwa umekipokea. Nami kiu yangu ama tamaa yangu ni wewe uweze kuyafahamu mambo mengi zaidi ya Mungu, uweze kuyaelewa mambo mengi zaidi ya kiroho, ili ufahamu wako uweze kutanuka na uweze kuwa bora zaidi. Kwa hivyo karibu sana, mkaribishe na jirani, mkaribishe rafiki, ndugu, jamaa, ili tuweze kusonga mbele katika kile ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia tena siku ya leo. Ninatamani nizungumze nawe mambo mafupi tu, lakini ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo litakuinua, litakutia nguvu na litakufanya kuwa na uwezo mkubwa sana ndani yako wa kiroho, uwezo wa kuwa na ufahamu mzuri, maarifa mengi na utawala mkubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe na twende tusonge mbele. Na kabla ya hapo ya kuendelea na ujumbe ambao Mungu ameufunua juu ya maisha yangu kwa ajili yako ama juu yangu kwa ajili ya maisha yako, basi nitaomba kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea. Tuweze kuomba mpendwa, na baada ya hapo tutapata kile chakula ambacho Mungu amekikusudia leo mimi na wewe tuweze kukipata. Jina la Bwana libarikiwe na yeye ni mwaminifu. Tukaombe. Bwana, asante na kushukuru, maana wewe ni mwema. Asante Bwana kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Hakika peke yako wewe ni mkuu Bwana. Ninalitukuza jina lako na kuliinua. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa huu wakati ambao ni mwema kabisa, umeuachilia na umeufanya kuwa uhai juu ya maisha yangu na maisha ya mtu huyu anayesikiliza pamoja na familia yake. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako ya ajabu, maana pasipo wewe tusingeweza Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu, hakika wewe ni Mungu mkuu. Ninalitukuza jina lako Bwana na kukutukuza zaidi. Asante Bwana, ninaungana pamoja na mtu huyu kukushukuru wewe. Tunasema asante Bwana kwa kuwa ni Mungu unayetupigania na kutulinda. Katika jina lako Yesu Kristo, ninaliinua jina lako na kukuadhimisha wewe tu. E Bwana, tunapokwenda mezani pako kwa ajili ya kupata kile chakula ambacho umekiachilia, lile neno bora Bwana la kutujenga na kuimarisha mifupa yetu. Bwana, ukae pamoja nasi na Roho wako akatuongoze, nisinene mimi kwa mapenzi yangu, bali Bwana Roho wako akaniongoze na Roho wako akawe ndani ya watu hawa wanaonisikiliza na kunitazama wakati huu, ili Bwana neno hili likafanyike faida kwao, likafanyike matunda kwao, likafanyike Bwana ubora kwao, likafanyike nguvu kwao, likafanyike mamlaka kwao. Ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu, nikiomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni wakati ambao ni mwema kabisa na ni mzuri. Ndugu mpendwa, nikukaribishe tukajifunze jambo la muhimu sana ambalo ni kuu na ni zuri. Naamini litakupa kiwango kizuri, litakupa ufahamu mzuri na pia neno hili litakufanya ujione ni mtu wa tofauti na uhame katika udhaifu fulani, ama kwa namna ambavyo ulikuwa ukijiona, kwa namna ambavyo wewe ulikuwa ukiona ya kwamba siwezi, basi neno hili litakusaidia na neno hili litakuweka mahala hapa anapostahili wewe kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe unasema kwamba yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Ninahitaji ufahamu, yako maajabu mengi sana ya neno la Mungu, na maajabu haya ya neno la Mungu ni mengi sana, hayahesabiki. Neno la Mungu lina maajabu mengi sana. Neno la Mungu lina uweza mwingi sana. Hatuwezi tukalilinganisha neno la Mungu na maneno ya wanadamu au na maneno ya kibinadamu. Neno la Mungu lina uwezo, lina maajabu ndani yake. Ninafahamu hata wewe mpendwa ambaye unafuatilia sana kwa habari ya neno la Mungu, umekwisha kuona ya kwamba neno la Mungu hakika lina maajabu.
Hata toka mwanzo ulipolipokea ama kipindi ulipolipata kwa siku fulani ambayo mimi sifahamu waifahamu wewe, kuna namna ambavyo neno lile lilikubadilisha. Kuna namna ambavyo neno hilo lilikufanya wewe kuwa wa tofauti, lilikufanya wewe kuwa mpya ndani, lilikufanya wewe kuwa na nguvu, lilikuponya ndani yako, liliinua tena nafsi yako iliyokuwa imeinama, lilikuinua tena na kukuponya na kukutoa mahala pa kupondeka na kuwa na huzuni, likakupa furaha na amani ndani yako. Kwa hivyo neno la Mungu ni neno ambalo lina maajabu mengi sana. Kwa hiyo twende mimi na wewe tukayafahamu maajabu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Maajabu ya neno la Mungu. Yako maajabu mengi sana, lakini nitakupa tu kwa uchache ili uweze kujifunza ya kwamba kumbe neno la Mungu linaweza likayadhihirisha mambo fulani. Neno la Mungu linaweza likayasababisha mambo fulani yakaonekana. Neno la Mungu linaweza likaachilia vitu fulani kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako na vikapata kuonekana. Neno la Mungu ni la ajabu sana, ndugu mpendwa. Neno la Mungu ni neno ambalo ni neno la ajabu sana. Ni neno ambalo linaweza likatenda mambo makuu ambayo akili yako, elimu yako na uwezo wako na kutafakari kwako pengine pasingeweza kudhihirisha mambo ambayo neno la Mungu linadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu lina maajabu sana na lina maajabu mengi sana. Lina vitu vingi sana ambavyo, ndugu mpendwa, ninatamani uvijue. Neno la Mungu ni la ajabu sana na wengi wamekuwa ni watu ambao hawafahamu pengine, lakini ninatamani uweze kujua ya kwamba hili neno la Mungu lina maajabu gani. Je, nikiwa nalo nini kinatokea? Ikiwa lina maajabu 1, 2, 3, 4, 5 na kadhalika, je, vipi nikiwa nalo neno la Mungu ndani yangu? Je, hayo yatatokea? Jibu ni ndiyo, yatatokea. Kile ambacho pengine kingedhihirishwa na lile neno likiwepo ndani yako, maana yake ni kwamba yale ambayo yangedhihirishwa na neno la Bwana yanadhihirishwa ndani yako. Yale ambayo yangedhihirishwa mahala fulani yanadhihirishwa kwako. Yale ambayo yangeumbika mahala fulani yanaumbika kwako. Kwa maana nyingine ni kwamba neno la Mungu likiwa ndani yako, kuna vitu ambavyo akili yako imeshindwa kuweza kuvidhihirisha. Umetafakari sana kwa ubongo wako, umetafakari sana kwa ufikra zako, lakini imeshindikana kwa mambo hayo kuweza kutimia. Wacha siku ya leo neno la Bwana likaonyesha au likadhihirishe maajabu juu ya maisha yako. Hebu acha tu siku ya leo neno la Bwana likatawale ndani yako, kwa sababu ndani yake lina maajabu mengi sana. Kwa sababu ukilitazama hili neno na kulifuatilia vizuri, utaona kabisa kumbe vyote vilitengenezwa kwa neno. Ama mimi na wewe tuliumbwa kwa neno. Maana yake ni kwamba mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno, na vitu vingi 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 sana viliumbwa kwa neno. Biblia inasema pasipo neno hayo yote yaliyopo yasingefanyika, lakini pia pasipo neno maana yake ni kwamba hata mimi na wewe tusingekuweko. Neno ndilo ambalo limesababisha mimi na wewe kuwepo. Neno la Mungu limesababisha mbingu na nchi kuwepo. Neno la Mungu limesababisha viumbe vyote kuwepo, ndege na kila kiumbe kuweza kuwepo. Kwa hiyo vimetokana na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana limedhihirisha mambo mengi sana. Neno la Bwana limeachilia vitu vingi sana. Neno la Bwana linaachilia na kudhihirisha na kuvifanya vionekane vitu ambavyo akili yako ilitafakari lakini havikuwezekana. Yawezekana uliwaza juu ya mambo fulani au ulifanya kwa nguvu zako ili mambo hayo yaweze kupatikana, lakini yakashindikana kwa sababu uwezo wa neno au neno halikukuwa ndani yako, ambalo neno hilo lingekusaidia wewe. Neno hilo lingeweza kukaa ndani yako likakusaidia kukudhihirishia kile ambacho wewe unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa ya kwamba kuna jambo kubwa litakwenda kutokea baada ya mafundisho haya. Mimi naamini kabisa ya kwamba neno hili litakapokaa ndani yako kuanzia leo, utaanza kuona kuna mambo yanaanza kuwezekana. Utaanza kuona kuna vitu vinaanza kuwa vyepesi, kwa sababu neno la Mungu litakudhihirishia yale unayoyataka. Neno la Mungu, baada ya kufahamu yale maajabu ya neno la Bwana, maajabu ya neno la Mungu, baada ya kufahamu, ninajua kabisa mpendwa ya kwamba kuna namna ya vitu ambavyo vitaanza kuonekana. Kuna namna ya mambo ambayo yataanza kudhihirika kwako. Nami nina uhakika huo kwa sababu neno la Mungu lina uwezo sana. Neno la Mungu lina maajabu sana. Mimi ninajua ya kwamba kuna vitu ambavyo Vitakwenda kudhihirika. Kuna mambo ambayo yaliyoshindikana kwako yanakwenda kuonekana. Kuna vitu ambavyo kwa akili yako vilishindikana, kwa mawazo yako viliweza kushindikana, lakini acha neno la Mungu likae ndani yako. Utakapolipa nafasi ndani yako, ninaamini kabisa ya kwamba kuna mambo yanakwenda kuonekana ambayo yalishindwa kuonekana kwa nguvu zako, yalishindwa kuonekana kwa uwezo wako, yalishindwa kuonekana kwa kutumia elimu yako, yalishindwa kuonekana kwa kutumia uwezo wa kawaida wa kimwili. Sasa wacha neno la Mungu likakae ndani yako na likadhihirishe mambo hayo ambayo yako ndani ya neno hilo. Na neno hili utakapokuwa nalo litakufanya uwe wa tofauti sana, litakufanya uwe na uwezo mkubwa sana, litakufanya uwe ni mtu mwenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninaamini mpendo umeanza kunielewa sasa. Ninaamini sasa unaanza kuelewa ya kwamba kuna nini kinakuja. Wacha tuelekee moja kwa moja kuanza kuyafahamu maajabu, maajabu, maajabu ya neno la Mungu, maajabu ya neno la Bwana, maajabu ya lile neno la Mungu ambalo liliniumba mimi na wewe. Na pia neno hilo likaumba mbingu na nchi, na pia neno hilo likatengeneza au likaviumba viumbe vyote vilivyopo. Kwa hivyo neno la Mungu ni kitu gani? Kuna nini ndani yake? Hebu tazama mbingu. Ukitazama juu hapo ulipo, unapoangalia juu unaona mbingu. Hizo mbingu maanake ni kwamba zilisimamishwa kwa neno. Biblia inasema kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika. Anasema pia na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba tunachotakiwa kufahamu leo, hili neno la Mungu lina maajabu gani? Na vipi tukifahamu maajabu hayo? Na je, likiwa ndani yetu, baada ya kufahamu maajabu hayo, hayo maajabu, nini kinatokea? Baada ya kufahamu hayo maajabu, kitu gani ambacho tunataka au tunatakiwa sisi kuweza kufanya? Maana yake ni kwamba cha kufanya mimi na wewe ni kuweza kuliishi neno na kulitafuta neno la Mungu likae ndani yetu, kwa sababu yale ambayo yamedhihirishwa tunayoyaona, mbingu na nchi na vitu vingine vyote vimedhihirishwa kwa neno la Mungu. Maana yake ni kwamba likikaa ndani yetu, kuna mambo ambayo hayatahitaji kutumia nguvu zetu, kwa kuwa tunaliishi neno la Mungu, kwa kuwa tunaliishi neno la Yesu Kristo. Maana yake kwa hilo kuna mambo yatadhihirika, kwa hilo kuna vitu vitafunguka, kwa hilo kuna wepesi utaonekana, kwa hilo kuna namna ya uzima utapatikana ndani yetu, kwa hilo kuna afya zitajengeka kwenye miili yetu, kwa hilo kuna ushindi tutaupata, kwa hilo na kuna nguvu tutaziona, kwa sababu Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai na tena lina nguvu na tena la choma kuliko upanga na lina makali kweli kweli kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni la ajabu sana mpendo. Neno la Mungu ni la ajabu sana, kwa sababu kupitia neno hili kuna mambo mengi sana ambayo yanadhihirika kupitia neno la Bwana, kwa sababu kuna vingi ambavyo tunaviona, tunavyovifahamu na tusivyovifahamu. Pengine hivyo vyote vimetokana na neno la Mungu, kwa sababu wakati Mungu anaumba mbingu na nchi alikuwa akitamka tu neno lake kutoka kinywani mwake, likatengeneza mbingu, likatengeneza nchi, likatengeneza viumbe, likatengeneza vitu fulani, likatengeneza mimea, likatengeneza nyasi. Kila kitu unachokiona kimeamuriwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Twende moja kwa moja tukaanze kuangalia maajabu ya neno la Mungu. Maajabu ya neno la Mungu. Namba moja. Namba moja. Neno la Mungu huumba. Hiyo ni namba moja, ama ajabu la kwanza. Neno la Mungu huumba. Ikiwa neno la Mungu linaumba, vipi likiwa ndani yako? Ikiwa neno la Mungu huumba, vipi likiwa ndani yako? Vipi likikaa ndani yako? Vipi likisimama ndani yako? Ikiwa mpendwa, neno la Mungu linaumba, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo unavihitaji. Ninafahamu, ninajua ya kwamba kuna vitu unavihitaji. Maana yake ni kwamba ukiwa na hili neno, ukiwa na hili neno ndani yako, kuna vitu ambavyo vitaumbika, kuna vitu ambavyo vitaonekana, kuna vitu ambavyo vitadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo wewe ulishindwa kuviona, hata wakati wa kuomba kwako havikudhihirika, hata wakati wa kuomboleza kwako havikuonekana, lakini ukiwa na neno la Mungu vinaumbika, vinaonekana, Vinaumbika, vinadhihirika, vinaumbika na unaviona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo pointi ya kwanza au ajabu la kwanza, ajabu namba moja, neno la Mungu huumba. Neno la Mungu huumba. Hebu tukatazame linaumba nini, na je, uhakiki huo au dhihirisho huo au ushahidi huo tunaupata wapi? Fungua kitabu chako cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo katika Biblia yako. Fungua tu kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza kabisa kunako Biblia yako takatifu, Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tusome pale tuone, je, ni kitu gani ambacho kiliumba? Kwa sababu tunapata habari za uumbaji katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ya pili pale tunaona kabisa ya kwamba uumbaji wa Mungu jinsi ulivyokuwa na ni vitu gani viliumbwa kwa neno la Bwana au neno lake mwenyewe. Viko vinajiorodhesha pale, vinajieleza vyenyewe, lakini neno la Mungu lilitoka kinywani mwake likaumba. Ndugu mpendwa, pokea neno hili leo, likaumbe maisha yako mapya, likatengeneze kazi yako, likatengeneze afya yako, likatengeneze ndoa yako, likatengeneze elimu yako. Hili neno linaumba, maanake litaumba mambo mengi na makuu sana ambayo wewe kwa akili yako pengine usingeweza kuyapata, kwa akili zako pengine usingeweza kuyamiliki. Lakini ndugu mpendwa, ninakuhakikishia leo ya kwamba neno la Mungu likikaa ndani yako, ukiliishi neno la Bwana, lazima uweze kuona mpenyo, lazima uweze kuiona njia. Mimi nina uhakika kabisa ya kwamba lazima njia upate kuiona. Neno la Mungu huumba. Hiyo ni pointi ya kwanza ama ajabu namba moja. Ajabu namba moja. Kwa hiyo tusome maandiko alafu tuone kitu gani ambacho kinazungumza. Je, hii point ama ajabu hili ni kweli liko kwenye Biblia? Twende kwenye maandiko tuweze kusoma kwa pamoja. Mwanzo ile sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Lakini kumbuka ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa tazama, Mungu akasema na iwe mbingu na iwe nchi, ikawa, lakini liko giza. Je, nini kiliendelea? Tunaona neno Mungu akasema ikawa, Mungu akatamka ikawa, na iwe mbingu ikawa, na iwe nchi ikawa, lakini bado kuna giza. Yawezekana wewe ndiyo upo, ni sawa na mbingu na nchi zimeumbika, lakini liko giza ndani yako. Je, nini kiliendelea? Tuone maajabu ya neno hili, kwa sababu neno uumba. Mungu akasema iwe hivi na ikawa. Tusome ule mstari tusome mstari wa 3. Biblia inasema ule mstari wa 3, mstari wa 3, Mungu akasema. Tazama kwamba Biblia inasema Mungu akasema. Maandiko yako wazi kabisa mpendwa. Mungu akasema iwe nuru na ikawa. Tazama jinsi maajabu ya neno la Mungu yalivyo. Mungu akasema, maana yake akatamka neno, akatoa neno, akalitamka neno, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake ni kwamba neno la Mungu liliumba, liliondoa giza, alafu likaumba nuru au likatengeneza nuru. Biblia inasema ikawa. Maana yake ni kwamba mbingu na nchi zimeumbwa kwa neno, lakini bado kuna giza lililokaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu mstari wa 4 Biblia inasema, tukisoma ule mstari wa 4, mstari ule wa 4, Biblia inasema kwamba Mungu akaiona nuru. Mungu akaiona nuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza wazi hapa ya kwamba Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Kwa hiyo ukisoma hapo unaona ya kwamba kumbe Mungu alitamka na jambo likaonekana.
Lakini haya yote ni kwa sababu ya lile neno, neno la Bwana. Sasa kwa kupitia neno la Bwana nuru ikapata kuwepo. Kwa kupitia neno la Bwana nuru ikapata kuwepo, giza nalo likapata kuondoka. Maana yake tunachofundishwa hapa ni kitu gani? Tunachofundishwa ni kwamba neno la Mungu liliweza kuleta nuru penye giza. Hili ni ajabu namba moja. Ikiwa kuna vitu vimeshindikana na giza limekaa juu ya maisha yako na kuna vifungo vimekaa juu ya maisha yako, hebu liache neno la Bwana likaachilie nuru juu ya maisha yako, likaachilie nuru kwenye kazi yako, likaachilie nuru kwenye ndoa yako, likaachilie nuru kwenye masomo yako. Acha neno la Mungu likaachilie nuru kwenye biashara yako. Ukisoma mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Ule mstari wa 5 Biblia inasema kwamba Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hebu tazama, Biblia inasema tayari Mungu alipotamka akaiona ile nuru. Kumbe ni kwamba uumbaji unafanyika katika namna ya neno la Mungu na kitu kinaonekana. Mstari wa 3 anasema ya kwamba Mungu akasema iwe nuru, alafu ikawa nuru, lakini bado hatuioni. Lakini ukisoma mstari ule wa 4 Biblia inasema hivi, Mungu akaiona. Maana yake lile neno ambalo mstari wa 3 unasema ya kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Maana yake ni kwamba ikawa nuru. Sasa Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu linadhihirisha kitu kinachoonekana. Neno la Mungu linatengeneza kitu kinachoonekana. Mungu akaumba mbingu na nchi, lakini ina ukiwa ndani yake, ina utupu ndani yake, kuna giza ndani yake. Na Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Mstari huo wa 4 Biblia inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Maanake ile nuru ikaonekana. Ile nuru ikaonekana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba neno la Mungu linaumba kitu kinachoonekana. Yawezekana unaenenda kwa kudhania, unaenenda kwa kutafakari, kwa kuwaza tu, vitu havionekani nje. Nitakujaga niwe hivi, nitakuja niwe hivi, nitakiona hiki, lini utakiona? Neno la Mungu linadhihirisha mambo waziwazi. Mungu akasema iwe nuru na ikawa. Alafu Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Ukisoma huo mstari wa 5, Biblia inasema Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja. Lakini ukisoma pia ule mstari ule mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini nayo nchi ilikuwa ukiwa. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo havikuwepo katika nchi. Nchi iko ukiwa tena utupu. Maana yake ni kwamba ilipaswa neno la Mungu liwepo ili liweze kutoka, liumbe vile ambavyo nchi haina, kwa sababu ina ukiwa. Sasa ili ule ukiwa uondoke, ukiwa wa nchi uondoke, maana yake neno lilipaswa kukaa pale, liumbe na kutengeneza, liumbe na kuweza kudhihirisha yale ambayo yamekosekana katika nchi. Maana nchi iko na ukiwa na pia iko na utupu, maana yake haina kitu chochote. Hamna ndege, hamna wanyama, hakuna wanadamu, hamna chochote kile ambacho kinakaa au kuweza kusimama katika nchi. Sasa nchi iko ukiwa, lakini mwisho wa siku tunaona ya kwamba nuru ikaanza kusimama katika nchi baada ya kuwa nchi ina giza. Mungu akasema ikawa. Lakini pia tusome kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tusome pale, utaona pia kuna jambo kubwa sana kwa habari ya ajabu la namba 1, ya kwamba neno la Mungu huumba. Na ujumbe wetu unasema yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mstari wa 3 nasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake chochote kilichopo kisingeweza kuwepo bila neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bila neno kisingekuweko, vyote vimefanyika kwa neno. Lakini pia mbali na hapo, kitabu cha Zaburi ile sura ya 33 na mstari wa 6. Zaburi sura ya 33 na mstari wa 6, Biblia inasema kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Lakini pointi iko hapo, huo mstari A anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, mbingu zilifanyika kwa neno la Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninaamini kabisa kwa kutokea ajabu namba 1 umeanza kunielewa vizuri, tumeanza kwenda sawa. Haleluya, haleluya. Tazama, Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Maana yake ni kwamba ni kwa neno tu. Hili neno ni neno la namna gani? Kumbe hapa tunapata jibu ya kwamba hili ni neno ambalo ni neno lenye maajabu sana, kwa sababu kwa hali ya kibinadamu na hali ya kawaida hatuwezi tukafikiri kwamba maneno ya kwako au maneno yangu ya kawaida yanaweza yakaumba kitu. Hiyo ni kitu ambayo haipo na haiwezekani. Lakini kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Mungu mwenyewe anakwambia kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Je, nini kimeshindikana kwenye maisha yako? Nini kimeshindikana kwenye ndoa yako? Nini kimeshindikana kwenye elimu yako? Nini kimeshindikana kwenye biashara yako? Nini kimeshindikana kwenye kazi yako? Liko neno ambalo litasimama, liko neno ambalo kilielekeza pale, linatengeneza mazingira yale unayoyataka wewe iwe inakuwa hivyo, kwa sababu Mungu akasema iwe nuru na ikawa hivyo. Kwa hiyo neno la Mungu likafanya vile Mungu anavyotaka. Ukiwa na hili neno litafanya vile wewe unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu lipokee tu ndani yako, kaa na neno hili, alafu uanze kupangilia mipango kwa neno la Bwana, ukitamka kwa kinywa chako, alafu uone nini kinatokea, uone nini kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa mpendwa, neno hili likisimama ndani yako, kuna vitu vikubwa ambavyo utaviona, kuna vitu vikubwa ambavyo vitatokea. Haleluya. Lakini pia tukisoma kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 11 na mstari wa 3, Biblia inasema wazi kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Biblia jinsi inavyosema, maandiko yako wazi kabisa, yanauweka uwazi wa maajabu ya neno la Mungu. Biblia inasema kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haleluya. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu linaumba. Vipi mpendwa, likiwa ndani yako, jambo gani halipo kwenye maisha yako na unalihitaji? Mambo gani yanakushinda? Neno la Mungu linaumba. Vitu gani umekosa? Neno la Mungu linaumba. Neno la Mungu likiwa ndani yako utafanikiwa. Neno la Mungu likikaa ndani yako utashinda. Neno la Mungu likiwa ndani yako utavuka. Neno la Mungu likiwa ndani yako njia utaiona, kwa sababu litapasua miamba, litapasua bahari, litapasua kuta, litadondosha kila milima, litadondosha kuta zote, na utapita ukiwa salama. Kamata neno la Bwana, liishi neno la Bwana, utaiona neema yake juu yako, utayaona mema yake juu yako, kwa sababu neno la Mungu litakupa wewe kuweza kustawi na kuvuka zaidi, kuweza kuwa na uwezo mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Twende ajabu namba 2. Ajabu namba 2 linasema neno la Mungu ni chanzo cha imani. Ajabu namba 2, neno la Mungu ni chanzo cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Haya ni maajabu makubwa sana ndugu mpendwa. Mimi neno la Mungu linanishangaza sana. Mimi neno la Mungu linanishangaza sana kwa sababu yani neno la Mungu ni chanzo cha imani. Maana yake ni kwamba kuamini kwangu ni kwa sababu ya neno la Bwana. Imani yangu ni kwa sababu ya neno la Bwana. Kwa maana nyingine, pasipo neno yawezekana imani yangu isiwepo, kwa sababu ili niwe na imani chanzo chake ni neno la Bwana. Haleluya. Ili niwe na imani chanzo chake ni neno la Bwana. Hilo ni ajabu namba 2. Ajabu namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi kabisa ukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17 hadi wa 18. Kitabu cha Warumi ukisoma hapo utaona ile sura ya 10 na mstari wa 17 hadi wa 18. Biblia inasema kwamba Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi imani chanzo chake ni kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Kristo. Pamoja na kwamba imani chanzo chake ni kusikia, lakini huko kusikia ili kulete imani ni neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mstari wa 18, lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Haleluya. Tazama jinsi Paulo anaponena katika kanisa la Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 na mstari wa 30 mpaka wa 31, utaona pia wazi kwa habari ya imani, ya kwamba imani inasababishwa na neno la Mungu. Utaona kabisa maajabu ya neno la Mungu, ya kwamba neno la Mungu linaweza likawa na nafasi au lina uwezo wa kukusababishia wewe kuamini, kumwamini Yesu, kuamini yote yatokanayo na Mungu. Biblia inasema kwamba Kutoka sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 31, Biblia inasema kwamba Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Mstari wa 31, watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Wakainama vichwa vyao wakasujudu. Maana yake waliamini. Waliamini. Tarudia tena mstari wa 31. Biblia inasema ya kwamba watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli, wana wa Israeli. Lakini ona, watu wakaamini na waliposikia, maanake wakasikia neno au maneno ya Mungu yaliyokuwa ndani ya Musa na Haruni, walipoyasikia wakaamini ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Maanake ni kwamba mioyo yao ilifunguka, wakaamini Mungu yupo, wakaamini Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamini kabisa ya kwamba Mungu anaweza, Mungu ni mkuu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hiyo ni pointi ama ni ajabu namba 2. Ni ajabu namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni ajabu la namba 2. Ajabu la namba 2. Bwana Yesu asifiwe.